Ulitrendi kipindi cha nyuma ukaonekana uko na Vera Sidika. Alikuwa mpenzi wako?
I don't think kama hii ni heshima.
Wewe ndio ulimleta Tanzania na au yeye kwa mapenzi yake alivutiwa akaja Tanzania?
Tulikutana kwenye party.
Familia ilivyosikia unafanya muziki, nataka nijue mama alipokeaje hiyo.
Mama aliniambia siku moja kwamba huwezi kulisha familia yako kwa kuimba. Kweli.
Bana, mambo vipi?
Fresh vipi?
Poa, karibu sana Ayo TV.
Shukran sana, sijui wenyewe.
Kwa muda mrefu leo ndo tumekaa mzee wangu.
Of course mmetafutana juu na chini ila fresh.
Hatimaye. Kwanza tuanzie kwenye udaktari. Wanasikia ni Doctor Jimmy, doctor ni doctor wa nini?
Daktari wa wanadamu.
Wanadamu.
Na shahada ya medicine inaitwa na bachelor in medicine.
Ambapo Okay.
Kwa hiyo ni daktari wa wanadamu.
Na kuna hospitali kubwa yote ambayo unaifanyia kazi, right?
Ndio. Nimeshafanya kazi kwenye hospitali kubwa. Of course sitazitaja. Lakini currently niko na trademark yangu ya Afya Sport ambayo ina kama mwaka na ambayo kazi yake kubwa ni ku spread awareness au kuelimisha watu kuhusu mambo kibao ya usuyo afya na challenge za kiafya hasa kwenye jamii yetu, because watu wengi hawafahamu vitu vingi.
Okay.
So currently I'm working on my own project ya Afya Sport.
Safi. Nimeelezwa familia yako ni watu wa dini. Ni kweli?
Mama yangu mdini.
Na ni dhehebu gani?
Mama yangu ni wanaitwa Tanzania Assemblies of God.
Okay.
Yani wanaitwa walokole siku hizi. Mama yangu mdini sana sana sana.
Baba?
Baba naye ni mdini, ila mama ameshika dini sana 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 sana.
Kijana akawa daktari ambaye anaimba mapenzi. Eh? Haijaleta shida tukianzia na hilo.
Hapana. Unajua familia ni familia. My family is always supportive.
Yeah.
Sana, as long as mambo yako unafanya yanaenda, it's okay, na humudhi wala kumbugdhi mtu kwenye jamii, kumoffend. Kwa watu wa kwetu waga hawajali chochote. Lakini they are all supportive. Mamangu ni mdini sana na sisi tumekulia kwenye mazingira ya dini sana, lakini as long as hatuimbi matusi na nini, haina shida sana kama kuna issue.
Sana. Okay. Ulikuwa unaenda kanisani sana.
Sana sana, kani tumekulia hivyo kanisa.
Unaenda kanisani?
Currently sasa hivi ndio ninaenda. Lakini unajua mimi nimekulia Mwanza. Dar es Salaam watu wengi hawajui, ila Dar mimi nakaa miaka 3 tu. So ile jamii nilikuwa nakuwa Mwanza, ile unajua kuna kanisa moja unaenda na mchungaji fulani na nini na nini. So Dar es Salaam sijakuwa sana kwenye kanisa moja. Leo naenda hili, kesho hili, kesho hili. Kwa hiyo sina ule ukaribu sana na watu wa kanisani kama ilivyokuwa Mwanza.
Asili ya kabila ni kabila gani?
Mimi Mchaga.
Mchaga.
Mimi.
Ila mkakulia Mwanza.
Nimekulia Mwanza muda mrefu sana. Wazazi walikuwa Mwanza.
Minja.
Minja, kwa hiyo ni Mchaga.
Minja ni ya wapi?
Uru Kishumundu wanasaga ni washamba, lakini sijawahi kuona mtu wa Uru mshamba.
Bana, safi. Nimekuuliza kuhusiana na familia kwa sababu nilikuwa natamani kujua mziki ulianza, kwa sababu nyumbani mmekulia kidini toka wadogo. Mziki ulianza zamani sana ama umekuja?
Muziki nilikuwa naupenda zamani toka primary, I used to like music. Lakini haikuwa hivyo ile kiutoto tunapenda muziki na nini. Nilipofika O level nilisoma Bukoba, kanapenda sana muziki. Kana naandika muziki lakini bado nilikuwa sijarekodi. Form 4 nikarekodi nyimbo ile for fun tu, nikaja Dar es Salaam advance kusoma Tusime. Nakuja advance nikawa mambo, kulikuwa kuna mambo ya activities za muziki za shuleni. Ilikuwa inaitwa UNA I think, ni mambo ya vijana na UN. Tukawa tunaenda kwenye mabonanza manini. So ila sikuwahi kurekodi rasmi. Ile kurekodi rasmi ilikuwa nilirekodi na Goodluck Gozbert.
Good luck Gosbet.
Gozbert ambayo ni watu walikuwa wanamjua kama Lollipop.
Lolpo, yeah.
Tukarekodi We Mchoyo ambayo ni nyimbo ambayo ilienda 2010 na ngapi, nimesahau, sijui 2014 ngapi.
Okay.
So that's when tulipoanza mambo ya muziki rasmi.
Familia ilivyosikia unafanya muziki, nataka nijue mama alipokeaje.
Mama aliniambia siku moja kwamba huwezi kulisha familia yako kwa kuimba. Kweli.
Safi. Na so far una miaka mingapi kwenye game?
Serious, like serious la investment na nini? Naweza nikasema mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Like hata mwaka hujafika.
Hujafika.
Okay. Turudi kwenye mambo ya afya. Ni ulikataa kazi ama ilitokea mambo kwenye kazi ukaona acha tu uachane nayo?
Hapana. Kwanza niliajiriwa. Nimeshawahi kuajiriwa.
Okay.
Though sitasema niliajiriwa wapi. Sikuamini katika kuitumia shahada yangu kunufaika nayo mimi mwenyewe.
Okay, why?
Kwa sababu nimesoma na shahada ya udaktari, nikienda nikafanya kazi hospitali, ghafla nitawasaidia watu, nitaisaidia jamii, lakini sitaweza kuwabeba watu wengine.
Sana. Ni umetoka familia gani labda? Yani mama anaamka anaenda kazini anafuatwa na dereva, au mama anaamka anamwambia baba washa gari twende kazini, ama tuite dereva taxi ama tuite bajaji twende?
Hapana, hapana. Nimetoka familia ambayo ina upendo tu.
Yeah.
Wazazi wangu wana upendo sana.
Okay.
Siamini kama ni matajiri na siamini kama wana uwezo mkubwa sana, lakini walijitahidi sana watoto wao tupate kile ambacho wanaweza kwa kujitoa sana tukipate.
Okay.
Ambacho cha msingi kikubwa kilikuwa ni elimu. Elimu zetu tumepambana sana tupate elimu at any point, at any cost. Kingine ni kuishi kwa upendo tu, kwa sababu huwezi ukajua mzazi anapambanaje ili kukufanikishia wewe mambo yako, because sisi ni watoto siku zote, I know that. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba mimi natoka kwenye familia ya kitajiri. Hapana, familia ni ya kawaida sana. Lakini muziki wangu pia sikulenga tu ni muziki per se, kwa sababu mimi pia ni daktari na influence ya muziki, lakini pia ninaweza nikatumia udaktari wangu kwenye huo muziki, sio kwa kuimba, ila kwa sababu mtu ananijua Jimmy Chansa na nina watu wengi kwenye hizi digital platforms, na naweza nikahamasisha kitu pia kikaenda. Kwa hiyo it's a double so, not no kitu cha afya sasa kwa hiyo ni upanga wenye pande mbili.
Mapenzi.
So it's a bigger thing than what I see.
Okay. Kwa namna ambavyo unaiona kwa ukubwa huo, unaamini kwenye nyimbo za mapenzi zinaweza zikatibu kiafya, yani akili, mental ya mtu na moyo?
Music therapy, kama watu wengi ambao hawafahamu, muziki ni tiba. Ukienda kwa watu hawa mambo ya psychotherapy, hawa watu wanaodili na mambo ya akili na ya watu, ya akili za watu na mfumo wa akili wa mwanadamu, muziki ni una sehemu yake kwenye tiba. Hasa watu ambao wana matatizo ya akili ya watu wa psychiatry, muziki una tiba. Kwa hiyo ndio muziki una sehemu yake.
Kwa hiyo unatumia nafasi hiyo pia kwa picha.
No, it's not official therapy, lakini yapo matibabu ya muziki, music therapy ipo kwenye matibabu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo kitaalamu zaidi sasa hivi.
Okay. Turudi kwenye huu mziki ambao una mwaka mmoja nao sasa baada ya kumfahamu Jimmy kama Jimmy. Kabla sijaja kwenye huu mziki kuzungumzia vyote, uli trendi kipindi cha nyuma ukaonekana uko na Vera Sidika. Vera kwa sasa hivi yuko na mtu mwingine na naona alikuwa mjamzito. Sijajua tayari ameshajifungua manini, lakini alikuwa mjamzito. Alikuwa mpenzi wako?
Alikuwa ni mtu ambaye kwa muda huo alikuwa ni mpenzi wangu ndio.
Okay. Kwa sasa hivi ni ex wako.
Sijui ex yenu ina maana gani, ila ni mtu ambaye nilishakuwa naye katika muda fulani wa maisha yangu.
Yaani ni
So sidhani kama ex ni jina zuri, lakini ni mtu ambaye nishajihusisha naye.
Okay, mpenzi wako alipita. Kwa maana hiyo wewe ndio ulimleta Tanzania na au yeye kwa mapenzi yake alivutiwa akaja Tanzania?
Sijaelewa hilo swali kwamba nilimletaje.
Yaani baby, njoo uje Tanzania sasa.
No, it's like mahusiano ya kawaida. Wanasema mahusiano ni autopiloting, yanaenda tu yenyewe. So kuna times ambazo mimi nilikuwa naenda Nairobi na kuna times ambazo yeye alikuwa anakuja Tanzania.
Okay. Mlidumu kwa muda gani?
Timeline siwezi kuijua. Timeline kujua kabisa.
Inamaliza mwaka.
Sidhani kama tulifika mwaka. Hapana. Sijui.
Muda mfupi sana.
Sio muda mfupi. Ni miongoni mwa watu niliokaa nao kwa muda mrefu.
Kwa muda mrefu. Kati ya wapenzi wako wote.
Sio, ni miongoni mwa watu ambao tulikaa, cause on my side V was a good person, alikuwa ni mtu mzuri, genuine, yuko real, so tulikaa naye.
Mlifahamiana vipi?
I think tulishai kuliongea, so tulikutana kwenye party. Kama kawaida kwenye party nyingine,
Hapa Tanzania ama Kenya?
ilikuwa ni Tanzania.
Tanzania alikuwa amekuja.
So kawaida stories na nini, so that's what happened, tukaingia kwenye mahusiano.
Vera ni mtu wa kujiachia kidogo kwa maana nzuri yani. Yani ni mtu ambaye she don't care ile kwenye kuvaa,
I think it's their culture. Culture ya Kenya hawako conservative kama sisi.
yeah, wanajiachia.
Wao wako
Nyumbani kwenu hawakuoni taarifa mama ambaye tunafahamu mama mdini sana, mwanangu tena.
kawaida, because they believe kwamba mimi ni mtu mzima na siwezi nikakaa na mtu ambaye ananidhuru na akili yangu ambao naweza nikajua huyu ni mbaya, huyu ni mzuri, because I know you can get good things from bad people and you can get bad things from good people. Inawezekana hiyo. Mtu anaweza kuwa ni mwema unamuona, lakini akawa ni mbaya zaidi. Na kuna watu ambao tumejihusisha nao ambao wanaonekana ni wema lakini wamefanya mambo mabaya zaidi, sema tu hawafahamiki. Lakini kuna watu ambao wanaonekana ni wabaya kumbe ni wazuri zaidi. So it's just the matter of mimi kumjua mtu naye najihusisha naye, as long as anidhuru, hanikosei, afanye nini. I think that's a very normal thing.
Wakati amekuja Tanzania alishtua watu wengi sana baada ya kuonekana na cruise pamoja mjini, mtaani, wapi. Watatamani kujua ilikuwaje mkaachana.
Sitaweka wazi kwa nini tuliachana, lakini ni mambo ya kawaida sana kwenye mahusiano kuachana, cause if kama mtu haumuoi mtaachana. Like kama mkiwa wote kwa muda fulani, msipo approach njia ya kuelekea ndoa, either mwachane au mfike ndoa. Na kuachana Waafrika huwa tunachukulia kuachana kwamba it's a negative thing, lakini kuachana kwa namna nyingine huwa ni kumwachia mtu mwingine atafute ukuaji, growth, kihisia na kimaisha na kadhalika, kwenye njia nyingine, kwenye dunia nyingine au kwa mtu mwingine.
Wanaamini wewe ndio uliachwa, ni kweli?
I won't talk about that. Sitaliongelea hilo swala.
Ilisababishwa na kuchiti ama kwa namna yoyote, ugomvi wowote ule?
Hilo pia sitalisema. Sitalisema, lakini
Lakini ilikuwa kuachana sio kwa uzuri.
palikuwa sio kwa ubaya.
Okay, mlikubaliana kabisa tunaachana, tunaachana.
Haikuwahi kuwa kwa ubaya. Haijawahi kuwa kwa ubaya. That I will always say. Haikuwahi kuwa kwa ubaya hata siku moja.
Uliwahi kusikia comment au kuona mtu akikwambia kwamba huyo hutomweza?
Mi sio mfuasi sana wa kusoma comments za watu, lakini kama mwanadamu naamini kuna watu ambao walikuwa wanasema hivyo maoni, kwa sababu cause wanamjua kwenye mtandao.
Yeah. Na unahisi kwa nini walikuwa wanasema hivyo? Labda kwa sababu alikuwa she live expensive, right? Wakahisi hauta afford, huh?
I don't think it's about the expensive, kwa sababu kiukweli mahusiano yetu hayakuwahi kuhusishwa na expenses. Wao walikuwa wakimwangalia kama socialite, lakini mimi nilikuwa ninamwangalia kama mchumba wangu au mpenzi wangu. So the feeling is different. It's a very different feeling. Sasa sana leo tukimwangalia mimi na wewe tukimwangalia Chris Brown na watu wanaonekana Chris Brown ni tofauti, vitu tofauti.
Yeah, vitu tofauti, yeah.
So it was just a normal love, a very very normal love.
Sure.
Na ilikuwa nzuri kipindi kile ilivyokuwepo. Sasa kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana sana, na hatukuwahi kuachana kwa ubaya.
Okay. Mliwahi kuchekiana before tena baada ya kuachana? Mna mawasiliano yani yote yale?
I don't think kama hii ni heshima kuachana na mtu kwanza na kumcheki, kwa sababu lengo la kumwacha, la kuachana na mtu ni kumruhusu yeye pia atafute a move on, atafute faraja yake sehemu nyingine pia.
A move on.
So kukiwa mnamcheki mtu, I think it's going back and forth. Yani ni kama unamvuta tena mtu, yani kama
Unalazimisha.
kwa hiyo hatujawahi kuchekiana.
Hamjawahi. Do.
But I respect V sana, her family, kwa sababu mdogo wake ni rafiki yangu sana wa kiume.
Wa kiume wa kike?
Mpaka juzi kipindi nyimbo ile, I think nyimbo yangu na Jux ilikuwa inapigwa ile TV gani ya Kenya, akanitumia, hey bro, noma sana, yani cause that's the bond that we had. Kwa sababu mahusiano yana sehemu ndogo sana kwenye maisha. Kwa so ndio hivyo. So watu wengi wanavyoviongea vitu wana anticipate, wana tafsiri wao, lakini sivyo ilivyo.
Are you happy na maisha yake ya sasa?
Maisha yake very very happy as long as she's happy.
Na mwanaume wake mwingine.
Kwa sababu mimi kwa upande wangu sasa, mimi siamini katika sticking on one place au kukaa kwenye hatua moja in anything in your life, iwe ni kihisia, iwe ni kiuchumi au ni kinini. You have to meet new challenges and for that you have to grow. Na mwanadamu, na msemo mmoja huwa unasema mwanadamu anajipenda yeye sana kuliko sisi tunavyojipenda wengine.
Sure.
Mimi najipenda, wewe unajipenda, wewe unajipenda, kila kitu. So as long as she's happy, I'm grateful for that, kwa sababu sio adui yangu na hajawahi kuwa adui yangu. For what I know, ni mtu ambaye alikuwa kwenye maisha yangu kama mtu mzuri. Kwa hiyo mafanikio yake mimi nafurahia.
Okay. Na mliwahi kupanga tutazaa, tutafunga ndoa
Vizuri kabisa and clean heart. Oh, I think that's basic. Ni kitu cha kawaida kwenye mahusiano.
kwenye mahusiano?
Kuna mambo mengi mnaongea.
Yeah.
I know hata kuna watu ambao maybe hawapo leo, lakini mliongea vitu vingi mkapanga na nini, lakini mwisho wa siku wanakuambia in a quest of finding true love, nakutana na watu mtapanga, ila atatokea mtu mmoja mtapanga vitu vitatokea kweli.
Tuliwahi kupanga.
Lakini ikitokea hata huyo mtu labda ulijihusisha naye zamani akapata mtu mwingine akagrow na nini, it's not a bad thing. It's a good thing because it's a soul that you know and it's flourishing.
Sure.
That's the best for me.
Sure. Na safi. Safi sana. Inabidi nikupigie na makofi bana. Japo utakuwa yasikii sawa. Tuzungumzie mziki sasa. Ukafanya ngoma na Jux, bonge moja ngoma, bonge moja kidio, yani kila kitu. Jux why? Kwa sababu mmehisi uimbaji unataka kufanana.
Hapana, kwanza mimi na Juma hatujawahi, mimi sijawahi kujua kama naimba kama Juma, japo watu wanafananishaga, but I believe kila mtu ana taste yake. Ndio maana kuna Chris Brown, kuna Gus Alsina, kuna watu wengine na kadhalika. Oh, Jux alikuwa rafiki yangu kabla ya kutaka kuimba naye.
Akijua we ni msanii.
Mara ya kwanza na Jux tulikutana, I think ilikuwa ni Mwanza, kuna show Mwanza. Nilikuwa chuo kipindi hicho. Kutana tu Naisa alikuwa anatoa nyimbo ya, anataka kutoa nyimbo na Joh Makini, I'm Looking for You. Kitu kama hicho. Akanisikilizisha nikasema, nyimbo kali na nini na nini. Hatukuwa marafiki sana, lakini ni mtu ambaye napenda discipline yake, napenda anavyopush muziki wake, less scandals. Yaani napenda the discipline alionayo Juma kwenye muziki wake. So after some time nilikuwa na beat na instrumental 2019 September tukarekodi hii nyimbo. Ila hatukuitoa nyimbo. Tulikaa nayo almost mwaka na awali nilikuwa nasema hiyo nyimbo sitatoa, nitakaa nayo tu. Baadaye imekaa na watu wakasema, bwana, kila mtu anasikiza na anasema, hii nyimbo kali sana, hii nyimbo kali sana, nyimbo kali sana. So nikasema basi let me do it official. Nikarekodi nyimbo na wasanii wengine pia ambazo zipo hazijatoka, zitatoka very very soon. Ndio tukatoa nyimbo na Jux, tukashoot na video na nini.
Na kusifia nzuri kwa sababu nimeona hata imekuwa inachezwa vituo vikubwa. Uwe feedback yake pia unaambiwaje? Unaambiwaje?
It's a very very positive feedback. Ni kitu ambacho kwa sababu kwanza I always say this kwamba Afrika tuna tabia ya ku appreciate watu. I'm very grateful for Jux. So kwa sababu ni mshikaji wangu, ila kwa sababu hakuwa rafiki yangu kwenye hiyo kazi. Nilikuwa nikifanya vitu, nilikuwa nafanya vitu vyangu ambavyo naamini mimi ni njia zangu. Lakini Jux alikuwa anakataa.
Achana nayo.
Anasema mwanangu, hiyo hapana, tukifanya vitu tunafeli, usifanye hivyo. Kuna muda hata hatuongei.
Yaani mmenuniana kisa hii kazi sometimes.
Mind nampigia mshikaji wangu ambaye mshikaji wetu, yani mshikaji wake na mshikaji wangu, tutaongea kwenye simu, anasema hii ni hivi, ni hivi, inabidi tufanye hivi kwa sababu ABC. So cause yeye yuko kwenye muziki kila siku, hajawahi kutoka kwenye muziki na kuingia. So vitu ambavyo mwishoni I've seen the clear picture, ili uone picha kubwa inabidi urudi nyuma, si ndio? Ukikaa ukisogelea utaona ile sehemu tu.
Huwezi iona, yeah.
So you have to lay back kidogo, urudi nyuma. Sasa hivi ndo ninaona vitu vingi. Alikuwa ananiambia tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. So at least I know what he wanted the song to be. Lakini kama ningefanya kwa nilivyotaka mimi, nyimbo the kazi iliyofanyika isingefika kama hapa ilipofika. So I'm grateful for that.
Nice.
Nice. Na una kazi nyingine na yeye ama imeishia hii tunaanza?
No, Jux has a studio at home. Mimi naendaga sana nyumbani kwa Jux na record na nyimbo zangu ambazo nimerecord pia pale pale tayari solo. So as long as he's singing and I'm singing, tutafanya nyimbo na Jux.
Nyingi. Na wasanii wengine ambao tayari wameshaona hii wakapongeza ama kukubali ama hata kutaka kufanya kazi ni yupi na yupi?
Wasanii na nyimbo na wasanii na nyimbo na Young Lunya.
Okay.
That's exclusive, nimesema hapa sasa hivi, ambayo itatoka kwa sababu Young Lunya ni msanii mzuri sana kwenye currently tunaona anafanya vizuri.
Umesema hapa ya mbuzi.
Very very soon tutatoa hiyo nyimbo. Na wasanii wengine wengine ambao sitawataja, ambao wengine wanafanya vizuri sana pia currently. So the feedback is positive. People appreciate, lakini wengi nikikutana nao. Kama Joh Makini alisema, alikutana naye Joe akasema, nyimbo kali sana. Ben Pol, Cyril, wasanii wengine si nimewasahau maskini wengine. Sema ya kwa sababu I think zamani ilikuwa ile you never appreciate a new thing. Ilikuwa kwamba nikikusifia hiyo video, utavimba, I mean, haiwezekani na kaza.
Utajivimba kichwa.
Lakini sasa hivi tunaona vitu vingi ni tofauti kwa sababu kila mtu ameshajua njia yake. Kwa kupandisha wewe au kukusifia haipunguzi chochote.
Wengi wataamini huyu ana maisha mazuri, anajaribu jaribu tu muziki, unajua zile hana njaa, hana nini, hatofika mbali. Wewe unaamini kwamba kweli huna njaa ya muziki?
Njaa, njaa kila kitu mimi.
Chaga.
I'm a polymath. A polymath ni mtu ambaye anajihusisha na vitu vingi vingi vingi. Na upenda mziki na njaa na mziki kuliko watu wanavyohisi.
Ona picha nje.
Alafu watu wengi waga wanapenda kujudge watu kutokana na mimi mitandao na nini. We have our problems too. Tuna matatizo yetu mengi tu. Mengine tunakwambia hapo ukasema sasa bora kumbe mimi mzee. Kwa sababu wote ni wanadamu, kuna changamoto na nini, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo mwanadamu basi mambo ya mitandao yameharibu sana watu. Unaweza kumpigia mtu simu kwamba na shida 20,000 akakwambia haiwezekani kaka, juzi nimekucheki huko Zanzibar, sijui umefanya nini.
Na shida ya 10,000.
Kwa hiyo ni mambo ambayo ni ideology ambayo tumekaa nayo kibinadamu, that's very normal, lakini tuna changamoto, tuna njaa, that's why we are working so hard. Tuna invest huko na huku na wapi na wapi, zote ni njaa hizo. Asikwambie mtu kama ana njaa. Haijawahi kutokea mtu anafanya kazi ambayo hana njaa. Ni uongo.
Ni kama ile kauli unasema we are sad generation with happy pictures.
Of course watu wanaamini katika kila kitu wanachokiona, na huku mitandao we choose what we want to show you. Tunakuonyesha kitu ambacho tunataka tu wewe ukione. Nobody will post the bad feelings kwenye Instagram yake au nini au nini, kwa sababu haiwezekani.
Sure. Kwenye mtandao. Hakuna anaweza kuposti analala njaa leo, atapost chakula.
Lakini at some point we go through that.
Sure.
Kwa hiyo it's the same hustle. Hamnaga mtu ambaye hana njaa au na mwenye njaa. Sio kweli. Mimi siamini katika hilo.
Okay. Connection ya Uchaga, unaamini huyu Mchaga anaimba mapenzi. Walizoea mapenzi yanaimbwa na watu wa Tanga sana. But unavyoyaimba, unavyoeleza, ni vitu vina happen kwenye maisha yako, kwa sababu kuna nyimbo ambayo kama hii ambayo na Jux inaitwa Fahamu. Alafu kuna nyingine inaitwa Sijakusahau. Umeona eh? Tamtafuta. Mapenzi, mapenzi, mapenzi. Ni vitu vina happen kwenye maisha yako.
Hamna nyimbo ambayo nishawahi kuimba yenye iliyotoka kwenye maisha yangu. Lakini kuna nyimbo nishawahi kuimba ikatokea baadaye, the same story. Sijakusahau.
Itakuwa sijakusahau eh. Vera Sidika anahusika hapo eh?
Sijakusahau, the same story. No, that's what 20 ngapi? 2017. Hivi nimedate naye 2019. Ni nyimbo ambayo the storyline ilikuja vile vile. The same. Everything, everywhere that I spoke, kila kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Ulijitabiria.
Kila kitu mwanzo mpaka mwisho. Zamani ilitokea.
Okay?
Na mtu yule aliyekuwa anaijua hiyo story, nilikuwa najihusisha naye, mpaka kesho alihisi ni nyimbo ni ya kwake. Lakini ilikuwepo nyimbo muda mrefu.
Kumbe nyimbo uliimba before hiyo. Okay? Ukiwa unatamani kujua hiyo nyimbo na kuelewa tunachozungumza, nenda kwenye YouTube ya Jimmy Chansa, utaona kuna wimbo unaitwa Sijakusahau. Play, afu sikiliza, alafu utaelewa nini anachomaanisha kwenye story. Unatamani kufanya vitu gani kwenye muziki?
Every good thing about music, cha kwanza ni kutengeneza muziki mzuri, kwa sababu muziki ndio bidhaa ambayo wasanii wanaiuza. Cha pili, ku-influence kupitia muziki wangu kufikia watu wengi, hata kama haitakuwa biashara ya muziki, Lakini influence anything positive in my community. Na kitu kingine cha mwisho ni kubuild a network ya watu, both wasanii na mashabiki.
Okay. Unatamani kumzidi nani kwenye muziki?
I don't wanna, kuna nili napenda kuisema inaitwa kwamba I'm not the best because point of correction, there's no competition. Kila mtu ana taste yake ya muziki.
Sure.
Ndio maana kuna taarabu, kuna rap, kuna R&B, sijui nini. Kila mtu ana taste yake. Natamani kujizidi mimi. Hatua zangu za jana zibadilike ziwe za mbele. Mfano, nilivyotoa nyimbo ilitrend mpaka namba 9 in YouTube. Sikufika namba 1.
Kitu ambacho hata wengi wakubwa hawajawahi kuingiza trending.
Iliingia mpaka namba 9 trending. Sio namba 1, but to me it's a big thing.
Sure.
Sijawahi kuingia trending. Kwa hiyo mshindani wangu ni mimi wa jana.
Natamani uje namba 1 sasa.
Sikiwa namba 8, so it's just me. Lakini siangalii mtu mwingine kwamba nataka nipite fulani napita fulani, because kila mtu ana muziki wake, kuna wasanii wengi. I think Marekani tuko na wasanii zaidi ya milioni 41, tukiongelea na watu wanaopiga vyombo na nini, lakini kila mtu anauza kwa sehemu yake. So I don't believe in kumpita mtu rather than building a network ya kuuza muziki wangu.
Okay. Lolote la kushare na mashabiki wako wanakutazama time hapa, waambie chochote, namna ambavyo unapatikana kwenye social network zako na namna ambavyo wanaweza kusupport muziki wako.
Kusupport muziki ni kusikiliza, stream kwenye digital platforms, Boomplay, Apple Music, Tidal, Spotify na kadhalika, YouTube pia ambao ndio tunaipenda sana nchini kwetu. Lakini pia anapatikana kwa handle ya I am Jimmy Chansa, Instagram, Twitter Jimmy Chansa na Facebook pia Jimmy Chansa. Kikubwa ni muziki. Mimi nawaahidi muziki. Nikisema nawaahidi kitu kingine nitawadanganya. Muziki. So as they supported the Fahamu project, kuna project zinazofuata nyingi, waendelee kusupport. We are grateful. Hatusemi tu kwamba oh, bana tunashukuru sio nini, ila every artist is grateful for the fans because they are the ones who made the artist.
Sure. Sawa, namaliza na hili. Tutegemee tukuone siku moja umetoboa, umesuka nywele au umechora tattoo.
Hapana, hapana, never.
Ni muziki, sanaa. Sanaa ina upana wake pia.
Sanaa ina upana wake, ni kweli.
Kuna mtu nilimuuliza kwa nini unafanya hivyo vyote, akaniambia ni sehemu pia ya kuconvince, kushawishi. Yaani unapotokea hata kwenye stage au mahali mtu akuone wewe ni msanii.
Kweli kwa Wayne, Dwayne Carter Jr., Lil Wayne aliulizwa kwa nini una tattoos nyingi, akasema currently nimetengeneza fedha nyingi na naweza nikaenda nikala VIP McDonald's au sehemu yote ile, lakini pia kuna matajiri ambao wanaweza kuja pale, sio wasanii. Nataka mtu atakayetukuta pale ajue huyu ni tajiri yuko hapa kwa sababu ni tajiri, ila huyu ni entertainer. Inawezekana pia, lakini it's not a must, it's a plus or minus.
Okay.
Wakina TI hawana tattoos, kitu kama hicho. Cristiano ni bisho, watu wanaamini watu wote kama Cristiano ni bisho, hana tattoos Cristiano, ila bado anapata tenders za ma endorsements kibao ya matangazo na nini.
Sana.
So kila mtu ana ideology yake. Anachora tattoo it's okay, anayetoboa masikio it's okay, kwa sababu it's a feeling, it's a passion.
Anaisuka
Lakini mimi sio vitu vyangu, sio vitu vyangu,
kabisa. Sio kwa sababu ya mama labda au familia, no, ni wewe.
sio vitu vyangu, sio, yani ningefanya kama mambo kama ingekuwa it's my passion kufanya hivyo ningefanya, lakini sio vitu ambavyo naviaminia au navitazamia kuvifanya.
Vingekuwa vyako ungefanya afu no.
Kwa hiyo I think kila mtu atabaki kwenye hiyo lane yake.
Na ukisuka cheli yangu Wachaga wanakutenga.
Nikisuka sasa hapo nisuke nini sasa, rasta au nini?
Wachaga wanakutenga. Rasta dread au chochote, Wachaga watakutenga.
Siwezi, siwezi, sijui, siwezi.
Wana vipi?
Lakini kwa upande wangu mimi I don't believe in that. So, yeah.
Thank you so much for your time, Jimmy.
Thank you so much for your time too.
Okay. Asante sana. Hii hapa ni Ayo TV, tumeshare machache na Jimmy Chansa, daktari ambaye anatibu wanadamu lakini at the same time anaimbia wanadamu, hata wanyama pia. Kama unasikia mziki wake watakuwa na feeling. Hiyo ameshare na sisi maisha yake binafsi, maisha ya mahusiano. Hivi uko na mtu Jimmy? Upo kwenye relationship sasa hivi? Au you sing?
Ndio nipo kwenye mahusiano.
Upo kwenye mahusiano eh? Ndoa vipi?
Ndoa si ni mchakato sasa.
Yeah, okay, kwa bado.
Of course, kwa sababu sisi wa Afrika tuna ile kisemo inaitwa courtship and dating. Na date unamwangalia mtu, mki comply Naenda kwenye ndoa. Msipo comply ndio hapo mnyewe mnaweza kusema watu mmeachana, wameachana tu. It's a very normal process.
Yeah, kwenye maisha hasa ya mahusiano.
Ni mchakato wa kawaida. Lakini sisi wa Afrika ukiachana na mtu ni kama dhambi.
Okay. Huyu jamaa aliwahi kutrend mtandaoni sana baada ya kuonekana anamdate Mkenya Vera Sidika ambaye kwa sasa hivi ana maisha yake mengine. Ametueleza hiyo historia, lakini kwa sasa hivi yuko kwenye mahusiano. Hajatuambia ni nani, labda ni mtu private. Tutachimba wenyewe. Soon tutakuletea hapa hapa kwenye bench la Ayo TV. Thank you so much. Mimi naitwa Vidox, niko na Katunzi na James TZA.